Oh, Lord, I give you praise, give you praise. Lord, I worship.
Yesu apewe sifa. Mwezi wa nane ni mwezi wa kuanza biashara. Mwezi wa nane ni mwezi wa kupata cheo. Mwezi wa nane ni mwezi wa kupata mtaji. Mwezi wa nane unaanza upya katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mwezi wa nane. Hautanipita kama mwezi wa saba na wa sita, lakini mwezi wa nane napata jambo jipya. Mwezi wa nane naanza mambo mapya. Niko tayari kuyapokea Bwana. Macho yangu yako wazi kuyaona Bwana, masikio yangu yako wazi kusikia Bwana. Tenda jambo mwezi wa nane, wanaonichukia waaibike katika jina la Yesu. Sema fire, sema ikwisha.
Ya Bwana makofi kwa ajili ya askofu wetu.
Yesu apewe sifa. Fungua Mika sura ya pili mstari ule wa 10. Fungua Mika sura ya pili ule mstari wa 10. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu wetu ni tajiri na wewe ni tajiri. Like father, like son. Tusome neno la Mungu. Mika 2 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, ondokeni mwendeni zenu, maana hapa sipo mahali pa raha yenu. Kwa sababu ya uchafu mtaangamizwa, naam, kwa maangamizo mazito sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wabariki watoto wako na neno hili. Mungu kabadilishe nia zao katika mioyo yao, na Mungu akavike utajiri kwa jina la Yesu. Nang'oa roho ya umaskini toke kwa jina la Yesu. Nang'oa roho ya aibu itoke kwa jina la Yesu. Nang'oa roho ya kuaibishwa toka kwa jina la Yesu. Lakini Mungu aliye juu na wavika heshima na wavika utajiri, kwa sababu wewe ni tajiri. Ni katika jina la Yesu Bwana wetu nimeomba, na wote tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Pengine unapita katika magumu fulani, lakini vizuri unapokuja madhabahuni upate neno la kukufariji, upate neno la kukutia moyo. Hakika mahali ulipo si mahali pa hadhi yako. Haya sio mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Neno la Mungu linakuambia ondokeni mahali mlipo, mahali hapa sio pahali yako, mahali hapa sio saizi yako. Ungetakiwa uwe pale, lakini sasa uko hapa. Ungetakiwa uwe mbele, lakini sasa uko mahali umekwama. Leo ni siku yako ya kukuamuliwa kwa jina la Yesu. Kwa maombi ya leo lazima utaondoka mahali ulipo kwa jina la Yesu. Kwa maombi ya leo hakika Mungu atakupa hatua ya ziada kwa jina la Yesu. Mwambie shetani, enough is enough. Nimechoka na umaskini. Leo najivika utajiri kwa jina la Yesu. Mithali 23 mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema kama mtu awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Utajiri ni wazo, umaskini ni wazo. Ukiwaza mimi siwezi, utabaki hapo hapo. Ukiwaza mimi maskini, baba yangu maskini, baba yangu maskini.
Una pesa benki au biashara yako inaenda vizuri, wakati usiojua, wakati wa giza nene, ni wakati wa muujiza wako. Wakati umekata tamaa, wakati biashara inayumba, ni wakati wa muujiza wako. Naona muujiza wako ukikushukia, naona baraka zako zikishuka kwa jina la Yesu. Mungu amesikia kilio chako, Mungu ameona machozi yako, na sasa ameshuka ili akuokoe. Katika Wafilipi 4:13 neno la Mungu linasema, ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Hautaweza kwa sababu unao uwezo, lakini utaweza kwa sababu ya yeye akutiaye nguvu, kwa sababu ya Mungu wetu ni tajiri. Bwana Yesu apewe sifa. Utajiri ni ahadi ya Bwana. Katika Nahumu 2:9 nasema, chukueni nyara za fedha, chukueni nyara za dhahabu, ni akiba isiyoisha, ni vitu vinavyopendeza vilivyowekwa kwa ajili yenu. Mungu akishuka utaona mambo yanabadilika. Kulalamika, mwambie Mungu, na mimi niguse. Kijana ameimba leo, shuka kuone Mungu wangu, na Mungu atashuka.
Siwezi tena kushinda vita, ndipo Mungu anashuka na majeshi ya mbinguni. Naposema siwezi, siwezi tena kupata mwenza, ndipo Mungu anashuka kukuletea mwenza wako. Naposema siwezi, siwezi tena kuinuliwa, ndipo Mungu anashuka kutimiza ahadi zake. Oh, Baba shuka. Oh, Jehova shuka. Akili zetu zimefika mwisho, Baba shuka. Peke yetu hatuwezi, Jehova. Usituache peke yetu, hatuwezi. Oh, Baba shuka. Oh, Jehova shuka. Ongeza Yesu makofi.
Mungu atafadhaisha maadui zako. Mungu ataaibisha watu wanaokucheka sasa, kwa sababu Mungu atafanya njia pasipo njia. Mungu atafungua milango iliyofungwa kwa ajili yako. Hili jambo litakuwa ni ghafla bin vu, yaani ni papo kwa papo. Utashangaa, utasema hii ni nini? Yohana watatu sura waraka watatu wa Yohana sura ile ya kwanza ule mstari wa pili, neno la Mungu linasema, mpenzi, nataka ufanikiwe katika mambo yako yote pamoja na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mapenzi ya Mungu ufanikiwe, mapenzi ya Mungu uinuke kiuchumi. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 12, neno la Mungu linasema kila utakachoshika kwa mikono yako Mungu atakibariki. Mungu atabadilisha kila kigumu kiwe neema kwako, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Alifurahia kuzikwa kwa Yesu, lakini hata kama ilikuwa Ijumaa, ilikuwa Jumamosi, Jumapili ilikuja. Mwambie shetani, my Sunday is coming. Jumapili yangu inakuja, sitakaa mahali nilipo. Huwezi kuzuia mzunguko wa dunia. Hakuna mtu mwenye haki na uwezo wa kuzuia mzunguko wa dunia. Dunia itazunguka tu na Jumapili itafika tu. Haiwezekani ukae Ijumaa maisha yote. Haiwezekani ukae na huzuni maisha yote. One day yes. Mwambie shetani, one day yes. Mungu ataondoa aibu. Mungu Kwako Mungu ataondoa shida zako, mbona ni za muda tu. Je, tukatae mabaya wakati mema yote Mungu ametupa? Tumkufuru Mungu katika shida? Hata katika hilo lote Mungu atabaki kuwa Mungu. Habakuki amesema hata kama mzabibu wangu hauzai, bado Mungu atasimama kuwa Mungu. Hata kama ng'ombe wangu wote wamekufa, bado Mungu atasimama kuwa Mungu. Hata kama duka langu halina vitu, lakini Mungu bado atasimama kuwa Mungu. Jumapili yangu inakuja na mimi nitafurahi. Tuko kwenye zamu ya maendeleo. Kama mwenzako ameinuka, siku nyingine na wewe utainuka. Usione uchungu, usisikitike, jua kwamba one day muujiza unakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nasoma Mwanzo 13. Ukisoma Mwanzo 13.
Mwanzo 13 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Na wa pili.
Biblia inasema Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mke wake na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo na kwa fedha na kwa dhahabu.
Amen. Bwana apewe sifa. Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha, kwa dhahabu, alikuwa tajiri sana. Kule alikuwa anamcha Mungu, na wewe unamcha Mungu. Mungu hawezi kukuacha maskini, hautazikwa na jamvi. Watu wengi wanapenda kusimanga, huyu atazikwa na jamvi, atazikwa yeye kwa jina la Yesu. Wewe utazikwa ukiwa tajiri kwa jina la Yesu, kwenye sanduku jeupe na dhahabu kwa jina la Yesu. Shetani ameshindwa. Unapopita katika majaribu usikufuru. Mungu ameniacha, wenzangu wote wameinuka, mbona mimi niko hivi? Ni dhambi. Katika majaribu na kanyaga shida. Hebu kanyaga, kanyaga shida, kanyaga matatizo. Kama ni magonjwa kanyaga, kama ni umaskini kanyaga, kama biashara haiendi kanyaga, kama mtaji hauko kanyaga.
Kanyaga magonjwa, kanyaga kwa hasira katika jina la Yesu Kristo. Tunayashinda chini ya miguu yetu, hayana nafasi katika jina la Yesu. Roho kanyaga, laana kanyaga, hazina nafasi kwenye maisha yako. Mapepo yote yasonge kwenye miguu yako katika jina la Yesu. Sasa kwenye miguu yako, uchawi hauna nafasi. Kanyaga, kanyaga katika jina la Yesu. Kanyaga, kanyaga katika jina la Yesu. Makwisha. Pigia Yesu makofi.
Wafalme wa Kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa 3 ule mstari wa 7.
Sulemani akamfungulia maswali yake yote, wala hakukuwa na neno lililofichwa mfalme. Akamwambia,
Naye Malkia wa Sheba, soma.
anasema naye malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Sulemani na nyumba aliyokuwa ameijenga na chakula cha mezani pake na watumishi wake walivyokaa na kusimamia kwao wangoje wake na mavazi yao na wanyweshaji wake na daraja yake ya kupandia mpaka nyumbani kwa Bwana, roho yake ilizimia.
Sawa sawa.
Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizosikia katika nchi yangu za mambo yote na za hekima yake, lakini mimi sikuzisadiki habari hizi hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Tena tazama, sikuambiwa nusu. Wewe umezidi kwa hekima na kufanikiwa kuliko habari nilizosikia.
Sawa sawa. Mwisho mstari wa 7. Bwana apewe sifa. Yale ambayo ameyasikia alipokwenda kuyaona hajafika hata nusu. Alipoona hekima, alipoona utajiri na mafanikio ya Sulemani, moyo wake ulizimia. Nzuri, mtu anazimia moyo, kumbuka na yeye ni malkia. Na hapo ukiangalia mstari wa kwanza, malkia wa Sheba alikuja.
27
10:27
na 7.
Biblia inasema mfalme akafanya fedha humo Yerusalemu.